Nalilia sana nipate mtoto, Bwana nibariki nipate mtoto, lakini alikupa wa jirani yako, ukawa unakafiusi ufiusi, unakafiusi, akilia mtoto wako mlizi, mtoto wako mlizi sana, mchukue Bwana, mimi nimechoka kukaa, yaani nataka kupumzika, siwezi kabisa. Anakuletea kingine katulivu, unakula hapa, msosi wako kana kuangalia vichembe chembe vya mwisho viubwabwa, unamsogezea mtoto wako anakula, unaona? Umekula mwenyewe, mtoto umempa vichembe chembe vya mwisho, anakuangua kuangua hivi kwa haraka, unamshtua mama yake, we mama nani, mtoto atakuwa hajashiba, muongezee chakula. Anafika naye anamwona yule mtoto anakuangua kuangua, anafikiri kweli amekula, kumbe hata chembe. Mtoto ndo alikuwa anaanza kukuangua ili ale. Anachukuliwa na mama yake, anaenda kule, mama yake hata chakula hampi, anajua ameshakula kwa jirani. Mwambie jirani yake utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utasubiri kwa sababu Bwana anakuangalia, nikimpa na ubinafsi huu, kuna siku atamwacha ndani, ataenda kwenye sherehe fulani, mtoto atakesha mpaka asubuhi bila kula. Unaweza ukaona kama ni kajambo kadogo sana, lakini Mungu anatumiaga kitu kidogo sana kumwamini mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo unaweza ukasema hivi, Mungu alinipima hapa? Ndio hapo hapo, ndio hapo hapo alikupima. Haleluya, haleluya. Upate wa namna gani? Ni kipimo kidogo ambacho Mungu anaweza akakupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasome Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya 25. Samueli wa kwanza sura ya 25, utaanza mstari wa kwanza tu. Kuna jamaa mmoja anaongelewa, anaitwa Nabal, mume wa Abigail. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mali, Nabali alikuwa tajiri, alikuwa na makondoo wengi, alikuwa na kila kitu, hakuna wa kumzuia kwenye utajiri. Na alipata mke ambaye alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Abigail anapata kibali cha kuolewa na mfalme kwa sababu moja tu. Alipoona mume wake anataka kufanya kosa, akawahi kulizuia lile kosa.